Ameraiwa na viongozi wa chama hicho cha Wiper kutafakari upya uamuzi wake wa kuwania urais. Maafikiano ya kutaka kujua Kalonzo kurudi Azimio yalifanyika katika wakati wajumbe wa Wiper walikutana kujadili uamuzi wa kiongozi huo. Wanachama hao wamemrai Kalonzo kujadiliana na vigogo wa Azimio ili kutafuta suluhu mwafaka.
Chama cha Wiper kujiondoa katika Azimio la Umoja limeibua masuala mengi kuhusu chama hicho kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka hivi majuzi alisema kuwa atawania urais huku wanachama wa Wiper wakikutana na kumwomba Kalonzo kujadiliana ili kusuluhisha migogoro ndani ya chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
So our party leader, as we are talking right now, his papers have gone to IEBC and he already has named a running mate. But what we have decided and we have discussed as leaders is that, you see, the country is greater also than Wiper itself. And that because we had already agreed to work under the Azimio One Kenya Alliance, that maybe it is time that we exhaust all the options that were available under the Azimio One Kenya Alliance, because there is a dispute resolution mechanism under that alliance. So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement. One of the reasons why we are disappointed and why we were disappointed and said we are going to go all the way to the ballot is because there was no structured discussion. There was no discussions about how political party positions would be shared. There was no discussion about positions. The only position we as a party had talked about was only the position of deputy president. So when a position
Maafisa wa chama hicho walisema sababu ya chama cha Wiper kuamua kugura Azimio na kutangaza kuwa Kalonzo atagombea urais ni kwa sababu kuwa hawakupewa nafasi ya mazungumzo.
So what we are saying is that as a party,